Kwa jina naitwa Juma Hassan Thabit na mimi nilikuwa ni katika wagombea wa nafasi ya urais Zanzibar Football Federation. Nashukuru Mungu, mchakato wa uchaguzi umeenda vizuri tokea mwanzo. Tulikuwa tuna mashirikiano ya karibu na waandishi wa habari kwa kupitia vituo tofauti. Mpaka leo alhamdulillah tumehitimisha wagombea watatu na ameshapatikana mshindi ambao ndo Mr. Suleiman. Mwalimu huyu ndo amekuwa rais wetu wa ZFF. Binafsi nimefarajika kwanza kwa kuweza kuonekana naweza na kamati ya uchaguzi kuingizwa katika top 3. Tulikuwa ni wengi, tulikuwa ni 9, lakini nimethubutu na nimeonekana na kitu katika 9 wote tukabaki watatu. Lakini hata hivyo nimepambana kuweza kupata kura 0. Ni kura ambayo ni sio ndogo kwa sababu hatu sote kwa washindi. Lakini hata hivyo kimsingi Mzee Suleiman tunajua uwezo wake. Hakuna ndani ya Zanzibar hii asofahamu uwezo wa Maalim Suleiman. Ana uwezo mkubwa, ni mtu ambaye ana uweledi, ni mtu ambaye ana nia ya dhati ya kuweza kunyanyua mpira wetu sehemu moja na kuupeleka sehemu nyingine. Mimi pamoja na wadau wengine, pamoja na nyinyi waandishi wa habari, muhakikishe tunakwenda kumpa mashirikiano ya kutosha Sheikh Suleiman. Bado tuko katika wakati mgumu, bado tunahitaji mpira wetu wa Zanzibar kuondoa sehemu moja iliyokuweko kuupeleka sehemu nyingine. Nadhani tumemsikia alivyosema mwenyewe, makundi, tusitengeze makundi. Uchaguzi umekwisha, uchaguzi umekwisha. Timu Satari mmemsikia alivyosema, yuko tayari yale aliyoahidi kuweza kumpatia ndugu Suleiman kuweza kuimarisha mchezo, lakini hata na mimi mwenyewe binafsi niko tayari kumpa mashirikiano. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuhakikisha tunakwenda kushirikiana naye katika kumfanya kiongozi bora, kiongozi mahiri atakayeweza kuisimamia mpira wetu wa Zanzibar.
Hii ni mara ngapi kushiriki au kugombea katika nafasi za uongozi ZFF?
Mimi ni mara yangu ya kwanza kugombania nafasi ya ZFF. Ndio maana mara ya kwanza kugombea, lakini nina nafasi tofauti tofauti katika vyama vya mpira vingine, lakini kwenye ZFF ni mara yangu ya kwanza. Kugombania kunatokana na mwenendo. Kama unahisi kiongozi aliyokuweko anayafanya yale maono ya kwako wewe, hakuna haja ya kwenda kugombania tena. Lakini kama unahisi kiongozi aliyokuweko bado anashindwa kuokoa mpira wa Zanzibar na wewe uwezo huo unao, tutakwenda kugombania tena. Asante sana.